Hata padri unampelekea. Padri atakuja kwenye effort. Eh? Eh? Mchungaji wa AIC atakuja kwenye effort. Eh? Atakuja wapi? Sister atakuja kwenye effort. Lakini ukimpelekea ni kimya kimya. Yeye mwenyewe anaanza kuhangaika nalo huko chumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja na mpango wa masomo ya sauti ya unabii. Eh? Mpango wa sauti ya somo ya nani jamani? Kuwafanya watu kuwa namna gani? Wanafunzi. Hii seti ya masomo ya sauti ya unabii ina masomo 20. Hebu sema 20. Nitampelekea somo la kwanza linalosema, je, Mungu ana mpango gani kwa watu wake? Ili hapa somo la kwanza nitampelekea yule mtu ambaye anatamani kujifunza naye. Lazima kila mtu awe na mtu wa kujifunza naye, angalau kuanzia mngapi? Angalau kuanzia mngapi? Kila mshiriki, kila mnani jamani, waimbaji wa kwaya ya nini Mwakaruba, kila mwimbaji awe na mtu wa kufanya nini jamani?
Wakusomesha.
Kumsomesha. Hongera sana. Wapeni amina hao waimbaji.
Amina.
Wameimba kwa nguvu sana nikafurahi. Uwe na mtu wa kumsomesha na kumfuatilia. Unampelekea somo la kwanza. Hili somo la kwanza humu ndani kuna atajifunza, alafu baadaye kuna maswali haya hapa. Kuna maswali haya hapa atayajibu. Akishayajibu anakuletea au unamfuatilia wewe anakupa. Sasa ameshajifunza? Unaleta kwenye kamati ya roho ya unabii kanisani, si ndio? Kamati wanasahihisha haraka. Unampelekea majibu yake. Anaangalia majibu yake, alafu unamuuliza vipi? Nikuletee somo jingine? Atasema ndio au atasema hapana? Eh? Akishasoma tu la kwanza, atatamani kusoma la pili. Unakuja tena unachukua. Unachukua somo la pili. Si ndio topic mfululizo wa kujifunza? Somo la ngapi? Somo la pili linalosema, je, asili ya mwanadamu ni nyani? Hili ni somo la nini sasa hivi? Ni somo la ngapi? Ni somo gani? Hili ni somo la uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukipeleka somo la uumbaji hapo katika mfululizo wa kujifunza, unampelekea yule ndugu yako au kama ni watano unawapelekea. Anasoma tena, itafikia wakati tena anajibu yale maswali, unapeleka kwenye kamati ya nini jamani? Unamuuliza tena, vipi nikuletee lingine? Niletee. Niletee. Ila hapa la tatu, hili hapa. Inasemaje? Mwongozo wa Mungu kwa watoto wake. Mwongozo wa Mungu. Hili ni somo gani? Safi sana, mpende amina huyu mzee. Kwani kwenye effort hakuna somo linasema neno la Mungu? Au linasema ni Biblia? Si ndio maandiko matakatifu? Kwenye misingi 28 silipo hilo? Maandiko manini? Unampelekea anajifunza. Anajifunza we, unamfuatilia maswali ya kawaida. Kabla hujampelekea lisome wewe. Ulielewe. Usije ukauliza swali ukaanza kubabaika. Sasa. Nakuwa mtu wa ajabu sana. Kumbe ndiye anayeniletea naye hajui. Soma wewe ufanye nini? Uelewe. Kama kuna mahala uelewi, waulize wazee wabobevu. Hey, wakusaidie kama kina mzee nani, mzee Mbube au wazee wa kanisa au mchungaji, uelewe ndio umpelekee. Maana atakuuliza tu, kuna maswali huko atakuuliza tu. Akikuuliza umjibu vizuri. Tena umjibu kwa maandiko manini? Usimjibu kwa maneno yako. Mpitishe kwenye nini? Usiogope. Ukiamua kuifanya hii kazi, Mungu atakusaidia, utaifanya vizuri. Usiogope. Tafuta mtu msomeshe masomo ya sauti ya nini? Mfanye kuwa mwanafunzi wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea hivyo hivyo na somo la ngapi? La 4, somo la 5 mpaka 20. Utaendelea. Ameiva hajaiva? Sasa sikiliza matukio haya. Tukio hili hapa. Haya matukio yatafanyika baada tuko tumeshafanya hiyo kazi. Ukiisha ifanya hiyo kazi, mtu wa Mungu. Kwa maana ya roho ngapi? Mwingine anaweza akasomesha roho 5, mwingine roho 6, mwingine 7, mwingine mpaka roho ngapi? Hata 10. Kwa kadri Mungu alivyofanya nini? Alivyokujalia. Somesha watu masomo ya sauti ya nini? Wafanye watu kuwa namna gani? Wanafunzi wa Yesu Kristo. Tunataka kurudi kwenye njia ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Hatutaki kubatiza watu wanaingilia ule mlango, alafu wanatokea mlango. Nataka tubatize watu walioiva. Bwana.
Tuwabatize hao walioshiba neno la Mungu, wameiva, ndio tuwabatize. Sio tu mtu anakuja tu hapo analengeta, amempokea Yesu jamani, mbatizeni. Jamani. Sasa kwa hiyo anaelewa atakuelewa neno la Mungu kweli huyo? Si ndio siku hizi tuko hivyo mchungaji? Inafanyika hivyo. Yaani mtu amelewa kabisa. Tena yeye amejitoa. Hawezi kujua. Hapo Roho wa Mungu amezungumza naye. Sasa mlevi jamani. Mnabatiza alafu baadaye afanye nini sasa? Unajaza tu kanisa, unajaza tu daftari la nini? La kanisa. Watu wafanye nini? Hapana, kwa jina la Yesu. Wasomeshe kwanza masomo ya sauti ya nini?
Ya unabii.
Roho moja kwa Kristo. Roho moja. Sasa tunaanza Februari 22, hili tukio la kwanza la uinjilisti mwaka 2025. Februari 22 mpaka Machi 8. Februari 22 mpaka Machi ngapi?
8.
Ni tukio la kwanza. Tukio gani hili? Hili ni tukio la sio mahubiri ya hadhara. Masomo ya sauti ya nini?
Ya unabii.
Kila mshiriki. Hebu mshike jirani yako mkono mwambie kila mshiriki. Hebu mwambie somesha mtu. Somesha, mwambie tena somesha mtu. Mwambie tena somesha mtu. Somesha mtu. Tunakwenda kusomesha watu masomo ya sauti ya nini?
Ya unabii.
Kwa nguvu kubwa. Kama vile mlivyokuwa mnaimba hapo, nimefurahi sana mlivyokuwa mnaimba, mnasisitiza juu ya habari ya nini? Ya utume. Ndivyo kanisa linavyotakiwa kwenda. Mtaa mzima uende. Mtaa mzima uende. Mtaa wa Mwandoya wote uende. Watu wakasomeshwa, wakafanye kuwa wanafunzi wa nani? Wale wafanya biashara wafanye kuwa wanafunzi wa nani? Wale wachungaji wa madhehebu wafanye kuwa wanafunzi wa nani? Mapadri wafanye kuwa wanafunzi wa nani? Masista wafanye kuwa wanafunzi wa nani? Wale wanaokuja kwenye minada wafanye kuwa wanafunzi wa nani? Usimpe mtu somo la sauti ya unabii ukagawa kama kibuzuu ukaacha kumfuatilia. Hakuna kazi umefanya. Mpe mtu unayemfahamu ambaye utakuwa unamfuatilia kujua anaendeleaje na kumhimiza, akikuuliza maswali umjibu. Haleluya! Haleluya! Alafu baada ya hapo sasa, baada ya hapo ndugu zanguni, sabato ya wageni Machi 1. Machi 1 kutakuwa na sabato ya wageni. Tutawaalika wale wote ambao tumewapatia masomo ya sauti ya nini?
Ya unabii.
Na tutawaalika na wengine ambao watakuja kupata masomo ya sauti ya unabii siku hiyo watakapokuja kanisani. Machi 1, tarehe 1 mwezi wa 3. Katika mpango huu wataalikwa wote watakuja kanisani. Unasikia mzee Mbuta? Haya matukio unayaandika, lakini unaandika haya matukio yatakayokuja kutokea. Maana naona muandiki wazee wa kanisa mnanitazama. Tarehe 1 Machi ni siku ya sabato ya nini jamani?
Ya wageni.
Wageni wanaalikwa sehemu mbalimbali waje kanisani. Tuliowapatia masomo ya sauti ya unabii na wale ambao wataalikwa kutoka ambao tuliwapatia masomo ya sauti ya unabii tunakuja kuwapatia siku hiyo watakapokuja wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunawatambua wazee wa kanisa, tengenezeni fomu maalum ya kila mshiriki. Hebu nipatie karatasi moja hapo ambayo haijaandikwa. Tengeneza karatasi ya kuandika majina ya washiriki wote kanisani, si ndio? Kuanzia mzee wa kanisa mpaka mshiriki wote. Alafu kolamu inayofuata au nafasi inayofuata aseme yeye ametoa masomo ya sauti ya unabii mangapi? Maana hii seti moja inauzwa shilingi 3000. Shilingi ngapi?
3,000.
Kwa hiyo mtu anaweza akaamua kutoa seti 10, akatoa 10,000, akatoa 20,000, akatoa 30,000, mwingine akatoa 50,000, mwingine akasema box lote, box moja lina seti 100. Na masomo 100 box moja. Na masomo 100. Bwana Yesu asifiwe. Box moja lina masomo mangapi?
100.
100. Inauzwa shilingi ngapi? Inauzwa shilingi ngapi?
3,000.
Sasa kama haya yakiwa 100 inauzwa 3000, 3000 mara 100 ni ngapi? Laki ngapi?
300,000.
300,000 ndio box moja inauzwa hivi.
Kwa mfano hapo kanisa la Mwandoya mkasomesha watu 100. Very serious. Si mtakuwa mmefanya uinjilisti mkubwa sana. Eh? Kwa mwaka huu mkabatiza wanafunzi wa masomo ya sauti ya unabii 100 kwa kuwafuatilia. 100. Aisee, mtakuwa mmefanya kazi kubwa sana. Mtakuwa mmeleta watu watakaodumu ndani ya nini? Tena wenye nguvu waliofundishwa wakaiva. Pale Mwakaruba ukasomesha watoto wanafunzi 100, very serious, mzee mwalimu mstaafu. Hiyo kanisa itakuwa itabaki kama lilivyo lile.
Hamna, haitabaki.
Itakuwa na nguvu kubwa sana, maana mtakuwa mmeleta watu wa uhakika ndani ya nini? Kanisa lingine linaweza likaenda mbali likasema sisi tunatengeneza wanafunzi 200. Kwa maana maboksi mangapi? Wengine wanaweza wakaenda mbali wakasema sisi tunatengeneza wanafunzi 300. Kwa maana maboksi mangapi? Yes, wanaweza kulingana na vile ambavyo mmeguswa na Roho Mtakatifu na uwezo wenu mkafanya mambo hayo. Kwani mchungaji, mtaa wako umeagiza maboksi mangapi?
Mpaka juzi tulikuwa tumeomba matatu.
Mkomba matatu. Yanatakiwa yazidi. Bwana asifiwe. Angalau kila kanisa liwe na boksi ngapi?
Moja, 11, 11.
Kuna makanisa mangapi mchungaji? Angalau kila kanisa liwe na boksi ngapi? Moja. Kila kanisa liagize. Huu ndio uinjilisti. Sio tunachanga hela nyingi kwa ajili ya effort. Sio tunachanga ndugu zangu. Effort milioni 1, effort milioni 1,500,000. Hizo hela za effort tuzihamishie kwenye mahubiri ya sauti ya nini?
Ya unabii.
Unabii. Tuwafundishe watu. Tuwafundishe watu ndio tuwabatize. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa itengenezwe fomu, si ndio? Kila kanisa itengenezwe fomu, orodha ya washiriki wako. Kolamu inayofuata aonekane yeye pale anachangia mahubiri au anachangia masomo mangapi, si ndio?
Ndio.
Kama ni masomo 10 ijulikane fedha yake ni ngapi. Alafu huku mbele aonyeshe anafundisha wanafunzi wangapi, si ndio?
Ndio.
Kolamu inayofuata kwamba huyu ana wanafunzi wangapi, si ndio? Julikane kwamba huyu mzee Mbuga, jina la kwanza nani mzee wangu?
Godfrey.
Godfrey Mbuga, ameagiza au ametoa sadaka ya masomo labda 10 kolamu inayofuata. Alafu kolamu inayofuata ana wanafunzi 10.
10
Hiyo fomu hiyo.
na majina yao.
Na majina yao yaandikwe hapo. Ndani ya kanisa iwe rahisi kufanya nini? Kufuatilia.
Tena tumeshauriana hivi tuwe na kaunta buku ile ngumu, maana ni majina ya watakatifu hao.
Yes, counter book. Asante mchungaji. Njoni amina mchungaji.
Amen.
Mchungaji na mipango mizuri huyu. Counter book kubwa nzuri. Majina yaandikwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaandikwe. Jamani, hili jambo linawezekana au haliwezekani?
Inawezekana.
Wangapi wanasema haliwezekani?
Hawakuelewa.
Kwenye msafara wa mama na kenge wa, lakini wao sio kenge, hawa ni watu wa Mungu. Siwaite kenge kwa jina la Yesu. Linawezekana. Wanaosema linawezekana onyeshe mkono tu. Bwana asifiwe. Bwana mwema. Alafu sasa ndugu zangu, tarehe 8 mwezi wa 3. Tarehe 8 mwezi wa ngapi?
Watatu.
Tarehe 8 mwezi wa ngapi?
Watatu.
Ni siku ya kuwahitimisha mahafali ya wanafunzi wa masomo ya sauti ya nini jamani?
Ya unabii.
Tunawahitimisha kama hapa mbele wanakuja kama watakuwa ambao wamejitoa kubatizwa siku hiyo wanabatizwa. Alafu tunawapa na vyeti. Kwa mfano wewe Isa ya Mbuga, Isa ya Mbuga ni mdogo wake. Wewe Godfrey Mbuga, Isa ya Mbuga nimekuwa mjini mchungaji wake kwa Bariadi, ndio maana muitaitaga hivyo. Wewe Godfrey Mbuga, hao wanafunzi wako 10, unatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya kuwapatia vyeti vingapi? 10, si ndio? Wapewe vyeti. Siku hiyo watapewa vyeti vya kuhitimu masomo ya sauti ya nini jamani?
Ya unabii.
Waliomo wa kubatizwa ambao wako tayari kubatizwa watabatizwa. Ni kazi ya maana au kazi ya upuzi?
Ya maana.
Kazi ya maana. Kazi ya maana kabisa, pengine kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tukio la pili ni hili hapa. Hilo ni tukio la kwanza. Ni tukio la ngapi hilo? Wakati hilo tukio la kwanza linaendelea, nakuwa tukio la pili kwa ajili ya kuvuna. Hebu sema kuvuna.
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 Tukio la pili la kuvuna. Hili sasa ndio hayo inaita zile effort. Effort. Ndio baba. Ni effort tukio la pili. Juni 1 mpaka Juni 14 ni wiki mbili. Juni 1 mpaka Juni ngapi? 14. Wiki ngapi?
Mbili.
Wiki mbili. Haya ni mahubiri ya hadhara. Chagueni mahala ambapo kuna senta kubwa ya kwenu ya kanisa. Senta kubwa kwenye kanisa lenu, hilo senta yenu kubwa iko wapi?
14.
Palipo na watu wengi. Hiyo siku wekeni hapo mahubiri ya hadhara.
Juni 1 mpaka Juni,
Juni 1 hadi Juni 14. Wiki ngapi hizo? Mbili. Wekeni hapo mahubiri yenu ya hadhara kwa ajili ya kuvuna roho. Hawa ambao mmewasomesha masomo ya sauti ya nini jamani?
Ya unabii.
Nabii, wavunwe sasa. Si mmeshapanda mbegu? Mbegu imeiva, ivunwe. Mmeshawafanya watu kuwa namna gani? Wanafunzi, si ndio? Sasa ndio wavunwe sasa, wahitimishwe. Kituo kikuu kibainishwe na nguvu kubwa ya maandalizi. Vituo vidogo vya mahubiri viundwe na makanisa mahalia. Wanenaji wazuri waandaliwe. Mtafute wanenaji wazuri. Wanenaji namna gani jamani?
Wazuri.
Na wanenaji wazuri wanatafutwa mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnenaji mzuri ambaye akisimama watu wanakimbia kuja kusikiliza neno la nani?
La Mungu.
Sio mnaweka tu mtu ili mradi. Anakuwa kama tu mtu fulani anapiga tu kelele hapo, hata haifanya nini? Haeleweki. Tukijiuliza ameanzia wapi, anaishia wapi, hatuoni. Yaani watu ni mtu anafanya nini? Anapiga zake tu kelele hapo. Watafute wanenaji wazuri watakao hubiri neno la Mungu vizuri, wanaeleweka mbele za nani? Za watu. Unaona watu wanakuja wanavuta kuja kusikiliza neno la nani?
La Mungu.
Sasa wale ambao tumewapa masomo ya sauti ya unabii, unaona wanaamua kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukio la ngapi hilo?
La pili.
Pili. Mwaka huu ni wa uinjilisti. Mwaka huu ni wa nini jamani?
Wa uinjilisti.
Alafu tukio la tatu, kumbuka nyumbani. Wewe umezaliwa wapi? Haya yanahusu sana watu walioko mijini. Umezaliwa wapi? Kuna watu watakuja kuhubiri huku kwenu. Lakini wewe je, wewe ni mzaliwa hapa? Kama sio mzaliwa hapa, rudi kwenu ukahubiri pia. Kachangie kule. Kama ni ujenzi wa kanisa, changia huko kwenu ulikozaliwa.
yaani tukio la tatu ni
Ndio hii tukio, rudi nyumbani, kumbuka nyumbani. Agosti, Julai 19 hadi Agosti 2.
Julai 10,
Julai 19 hadi Agosti 2, 2025. Rudi nyumbani au kumbuka nyumbani. Kumbuka nyumbani kwa Kiingereza inaitwa homecoming. Kumbuka wapi? Nyumbani. Kama umezaliwa hapa hapa, nyinyi mtahubiri hapa hapa. Lakini mnaweza mkapata wageni wanakuja kuhubiri hapa nyumbani ambao wamefanikiwa wakatoka wakaenda huko. Unaweza ukashangaa wakaja watu kijijini mwako kuhubiri. Naona huyu bwana ameleta karatasi. Ngoja niandike kabisa hapa kwa mfano. Nipe kalamu. Nipe kalamu. Haya. Jina. Kwa mfano mimi Marko Mlingwa, naandika mfano wa jina langu Marko Mlingwa. Si ndio? Mimi naitwa Marko.
Ulikozaliwa au ulikokulia
Ulikozaliwa au kuzaliwa na kukulia.
ni vitu viwili tofauti.
Ehe, nieleweshe mwalimu.
Mtu unaweza ukazaliwa Bariadi, ukatoka Bariadi ukiwa bado mchanga unanyonyeshwa, ukakulia Meatu,
Hata ulikokulia ambako unafahamika. Ulikokulia ambako unafanya nini?
nafahamika.
Kwamba huku ni kwetu, watu wanakujua huyu ni wa kwetu. Sawa ndugu zangu? Rudi huko kafanye kazi ya Mungu. Marko Mlingwa. Nasema masomo. Masomo. VOP.
Nasema masomo VOP labda 10, ndio? Alafu kumbe nasema wanafunzi wangapi? Wanafunzi, si ndio? Naweza nikasema hapo wanafunzi 10. Wa kwanza ni nani? Wa pili ni nani? Wa tatu ni nani? Wa nne ni nani? Wa tano ni nani? Wa sita, wa saba, wa nane na wa 10 je ni nani? Hiyo ni kolamu yangu hiyo, imeisha hiyo. Inakuwa hivi sasa, mfano wake unakuwa ni hivi. Ndio tulivyokubaliana. Mfano wake unakuwa kama hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Masomo ya sauti ya nini?
Ya unabii.
Naandika hapo mfano wa namna hiyo fomu itakavyotengenezwa. Unaona mzee Mbuga? Watu wazee wa kanisa wote waione ndivyo itakavyotengenezwa. Kila mshiriki, hebu sema kila mshiriki.
Kila mshiriki.
Sema mimi nitakwenda.
Mimi nitakwenda.
Mimi nimeshaanza jana kusomesha mtu. Mimi nimeanza jana kusomesha mtu. Nimempa somo la ngapi?
La kwanza.
Leo usiku nitampigia simu. Ulisoma? Hujaelewa wapi? Niulize nikujibu. Nikirudi mjini nampa somo la ngapi?
La pili.
Alafu kumsahisha namsahisha tu mimi, sihitaji kamati. Mimi kwa mfano nahitaji kamati ya sauti ya unabii. Sinamsahisha tu mimi huyo. Unaona bwana? Haya, tukio la ngapi tunakwenda?
La
Tukio la nne. Tukio la nne ni mwezi mkuu wa mavuno. Wale ambao tumewapiga piga huko na masomo ya sauti ya unabii yalikuwa yanaendelea, hatujawavuna. Mwezi wa 4, Septemba 20 hadi Oktoba 4. Septemba 20 hadi Oktoba ngapi? Ni mwezi wa mavuno au Big Harvest Month. Mwezi wa mavuno. Sema mwezi wa mavuno.
Mwezi wa mavuno.
Mwezi wa mavuno.
Mwezi wa mavuno.
Ni mwezi wa mavuno. Kila muumini kanisa mahali ya kujihusisha kikamilifu katika uinjilisti. Mwezi wa mavuno. Huu mwezi
Septemba 4 hadi
Septemba 20 hadi Oktoba 4 ni mwezi wa mavuno. Alafu kuna kitu kinaitwa Da Net Event. Kutakuwa na mahubiri ya Net Event, si ndio? Mahubiri ya satellite yataruka kutoka Dar es Salaam, kanisa la Magomeni. Hebu sema kanisa la Magomeni.
Kanisa la Magomeni.
Kanisa la Magomeni.
Kanisa la Magomeni.
Yataruka haya mahubiri. Atakayehubiri ni nani? Mchungaji Blasius Ruguru, mwenyekiti wetu wa division. Haya yatakuwa Mei 11 hadi Mei 31. Wekeni vituo mbalimbali. Vituo mbalimbali, mahubiri ya satellite. Mei 11 hadi Mei 31, wiki tatu. Mahubiri ya satellite. Wekeni mahubiri ya satellite. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenisikia na kunielewa? Haya, kuna mtu ana swali kama hujaelewa. Mei 11 hadi Mei 31, mzee Mbuga. Swali ambaye hajaelewa niulizeni swali. Nataka nipate maswali mengi nielewe. Ili tuelewe wote. Katika habari ya masomo ya sauti ya unabii kuna mtu hajaelewa? Uliza swali. Kwa hiyo mmeelewa wote? Ndio rafiki, karibu.
Nataka kuuliza kwamba sasa tutakapoanza hiyo program ya kusomesha, nitangulia kusema kwamba kutakuwepo baadaye na cheti, hilo la kwanza. Lakini pia unapoanza kumsomesha labda utamhudumia daftari au unatumia mbinu gani? Mambo mawili hayo.
Kumsomesha
Daftari na cheti.
daftari na cheti.
Jibu hayo mawili.
Nani amenielewa anaweza kumjibu hilo swali? Nani amenielewa mjibu hilo swali? Atamsomeshaje? Yaani anataka tutamsomeshaje huyu mtu? Je, atakuwa anakaa darasani kama hivi tunamsomesha? Si ndio hivyo? Atakuwa anakaa darasani tunamsomesha? Tunamsomeshaje sasa? Kama mlinielewa vizuri. Wewe mama pale.
Unamsomeshaje?
Unapokuwa umechukua yale masomo, unampelekea somo moja moja.
Somo la kwanza.
Lile somo lina karatasi ya kujifunza, lakini pia lina maswali na karatasi.
Ina maswali ndani yake.
Kwa hiyo atajifunza, baadaye karatasi lile jingine litatumika kujibia maswali yake.
Kujibu maswali yale ambayo ameulizwa.
Na baadaye nitalichukua kama ambaye ninamsomesha, ninalipeleka kwa kamati ya nani ya Sauti ya Unabii kanisani, baadaye tunasahihisha pale, alafu narudi tena kwa mtu wangu kumpelekea kile kitu ambacho yale majibu aliyo ya, kama amepata, kama hajapata nitamtia moyo.
Kanisani. Wanasahihisha.
Lakini baada ya hapo nitampatia tena, nitamuuliza kama angependa aendelee, basi nitampatia na mambo yataenda vile.
Umeelewa? Hatukai darasani kama hivi. Unampelekea tu somo yake, atakuwa anajifunza kwa wakati wake. Ila wewe unatakiwa umfuatilie, hata unampigia simu. Vipi ndugu yangu? Unaendelea na lile somo? Naendelea bwana, naendelea. Ila kuna kaswali nimekaona. Kaswali gani? Niambie. Kwa hiyo mtu akifa anaenda wapi? Ehe. Uwe na majibu sasa. Kama wewe kichwa chako ni maji, ndio utapatikana hapo. Kwa hiyo ile kusema kwamba pumzi inamrudia Mungu, maana yake ni nini? Ehe. Ndio utauliza maswali kama hayo. Ila usiogope, Mungu atakusaidia. Haleluya. Mungu atakusaidia, utajibu tu vizuri ya maswali. Unamfuatilia. Atakwambia, nimemaliza. Aha, umemaliza. Kesho nitakuja nyumbani nichukue. Umeshajibu na yale maswali? Nimeshajibu. Nitakuja nichukue. Wewe unalichukua. Inasahihishwa, ikishasahihishwa unamrudishia. Vipi? Nikupe lingine? Nipe. Unakuja kwenye nani, kwenye maktaba yako sasa. Si umeshachukua unayo nyumbani? Unachomoa somo kama ni la pili. Maana yako meusi yameandikwa hapa juu, somo la kwanza, somo la pili yameandikwa hapa juu. Unampelekea tena. Hivyo hivyo unamfuatia tena, umemaliza? Unasahihishwa. Nikupe la tatu? Nipe. Unachomoa. Unakuja kujikuta umemaliza effort yote. Yaani wale masomo yote ya effort yako kujua kwenye effort umeyamaliza kupitia masomo ya Sauti ya Unabii. Njoo mzee wangu pale, karibu.
Mimi nataka niulize kwamba akimaliza somo la kwanza ndio. Sasa anapomaliza la pili unamuuliza, je, unaendelea? Anasema nimetosha. Sasa sijui hapo unafanyaje na hiyo somo la kwanza na la pili imeshaenda. Sasa sijui hayo yaliyobaki unafanyaje?
Akisema nimetosha unafanyaje? Mzee Mbuga karibu.
Akisema nimetosha kwa lugha sahihi ni kwamba bado hajaelewa. Kwa hiyo itabidi uendelee kumshawishi na kumwelekeza. Wakati mwingine unaweza ukalitumia lile somo ambalo alikuwa analisoma, inawezekana tunasema hakuelewa. Unaenda naye unajaribu kulisoma na kumwelewesha. Ni kitu gani kinachohitajika katika yale masomo?
Ndio.
Akishaelewa ataweza kuambia nipe na la pili
Endelea kumshawishi. Ndio maana ya uinjilisti. Kumbuka Yesu amesema nitakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa nini? Roho Mtakatifu yuko pale. Hauko peke yako. Muombe na kumshawishi. Roho Mtakatifu ataingilia kati, atakubaliana kwamba tuendelee. Si Mungu anataka kumuokoa?
na kumpongeza pia.
Lazima tu atakubali kwa jina la Yesu. Wewe muamini Yesu. Yesu ataingilia kati, atakubali. Haleluya. Ndio maana tunasema usiende pekee, nenda na Bwana. Bwana alisema nimepewa nini? Mamlaka. Nenda na mamlaka ya Yesu. Mwambie rafiki yangu, ili uelewe zaidi, nikupe lingine. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Swali jingine leo kuna swali tena maalum. Mkono iliyoko. Ndio mama, karibu.
Sasa kwenye maeneo yetu ya huku kijijini, pengine mtu hajui kusoma, itabidi nikae naye niwe namsomea, baadaye ndo wakati wa kutoa yale majibu sijui tuna.
Okay, sawa. Kuna mwingine hajui kufanya nini jamani? Ila ana nia ya kutaka kufanya nini? Kujua. Tunafanyaje? Tunafanyaje huko? Hebu nipeni majibu. Ukikutana mtu anataka kujua Ila hajui kufanya nini? Unafanyaje? Nani mwalimu wangu tu, mzee wa kanisa karibu na wewe utasaidia.
Ya, ni kweli inawezekana kweli ikawa hajui kusoma. Kinachohitajika, tunarudi sasa kwenye mada ile ya kuwafanya. Lazima nikubali mimi kutenga muda wangu nikae naye nimfundishe, kwa sababu kusikia nasikia na naelewa. Nitakuwa ninasoma, ninamuelewesha hatua kwa hatua. Kwenye maswali na majibu pale nitamkumbusha tu mada tuliyosoma, halafu majibu anatoa yeye mwenyewe, ninaandika, halafu nitakapokuwa ninanukuu hivyo kadri alivyokuwa akijibu, ninapeleka kwenye kamati ya nini ya Sauti ya Unabii.
Kamati. Sawa.
Akishapata, kwa sababu majibu siyatoi mimi, anayatoa yeye mwenyewe kulingana na jinsi ninavyokaa naye na kumfundisha, basi atakuwa amepata mtihani wake au hajapata kulingana na majibu ya kujifunza kwake mimi na yeye.
Sawa kabisa. Unataka kuongezea?
Cha kuongezea ni kwamba kwanza sisi inatupasa tuwe wapole.
Ndio.
Unajua, kwa mtu ambaye hajui kusoma mara nyingi ni kazi ngumu.
Ndio.
Lazima uwe mpole, utumie mivuto na ni nini kitu ambacho anatakiwa akipate.
Sawa sawa.
Lazima yani uwe mpole, alafu usiwe na haraka. Na mara nyingi unaweza ukaona kwamba hapa amechoka, naambia basi nitakuja siku nyingine, na unamwacha.
Ukikutana na mtu wa namna hiyo utahitaji muda wa kutosha. Sawa jamani? Sio kama mtu anayejua kusoma, anayejisomea mwenyewe. Mpeleke mada baada ya nini? Usimrundikie maneno mengi sana. Nenda ukajifunze naye. Wewe mama uko mwinjilisti, si ndio? Na unataka uokolewe? Na Roho wa Mungu amekuelekeza kwake. Nenda ukajifunze naye. Bwana Yesu asifiwe. Mjifunze hatua kwa nini jamani? Hatua kwa nini?
Kwa hatua.
Yes. Kuna kitu kinaitwa vikosi vya shule ya Sabato. Hebu wakuu wa shule ya Sabato wasimame. Wakuu wa shule ya Sabato. Simama. Kuna kakitengo kanaitwa kakitengo ka uinjilisti kwenye shule ya Sabato. Si ndio? Kitengo cha uinjilisti. Wewe ni mkuu wa shule ya Sabato kanisa gani? Safi sana. Wewe ni mkuu wa shule kanisa gani?
Igobe.
Igobe. Wewe? Mwakaruba. Na wewe? Kisimani. Sawa kabisa. Wa hapo Mwandoya yuko wapi? Hajaja. Kuna kitu kinaitwa vikosi vya shule ya Sabato, si ndio? Vya kujifunza neno la Mungu, si ndio? Kaeni. Hii inaingia kwenye vikosi vya shule ya nini jamani? Kila mwana kikosi awe na mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Na pale kwenye kikosi lazima kila siku tunauliza taarifa za wanafunzi wetu. Yaani yule anapokuwa anauliza masuala ya uinjilisti, aulize wewe mwanafunzi wako anaendeleaje? Mwanafunzi wangu naona anaendelea, lakini nadhani kuna maswali fulani ameuliza, ila ninaona kama ni vizuri atembelewe. Kwa hiyo kikosi kizima kinaenda kumtembelea yule mwanafunzi, kuomba naye, si ndio jamani? Kumtia moyo, labda na machangamoto fulani, labda unamtia moyo, si ndio? Labda na changamoto ya mavazi, mpeleka mavazi kidogo. Changamoto ya chakula, mpeleka chakula kidogo, si ndio jamani? Labda na uguliwa, mpelekea mchango kidogo. Kikosi cha shule ya nini jamani? Yaani tayari mmeshamsogeza karibu, ameshakuwa rafiki yenu. Huku ni mwanafunzi, hapo mmekuja kwa mwanafunzi wangu. Kesho mtakwenda kwa mwanafunzi wa fulani. Yaani mnakuwa mnawatembelea hivi. Mtachelewa kumbatiza huyo? Wakati fulani ukiona mambo yanazidi kuwa makubwa zaidi, shirikisha kikosi chako cha shule ya nini? Usiwe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mkono mara fulani. Hebu karibu rafiki yangu. Niliona mkono pale. Karibu, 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 uliza swali rafiki.
Nilikuwa nahitaji kuuliza kuhusu haya masomo yanakuja pamoja na vyeti.
Okay, swali zuri sana. Huyo ameenda moja kwa moja kwenye masomo, amepiga pale pale kwenye masomo.
Masomo ni fedha zinachangwa, zinapelekwa kwa mchungaji, mchungaji anazipeleka conference, conference wanaagiza masomo Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja oda moja, si ndio? Maboksi yanakuja. Akisha kuja pale conference masomo atataarifiwa mchungaji, atatumwa, atakuja hapa, mtayapokea, tutaanza kuwafundisha watu. Kwa hiyo ili muwahi, natakiwa sabato tu hii ijayo hii, fedha zikusanywe kwa ajili ya masomo ya sauti ya unabii. Kama mnataka muwahi, maneno hizi tarehe na hii kalenda yetu ya matukio. Sabato tu ijayo, fedha zifanye nini jamani? Zikusanywe. Masomo ya sauti ya nini? Ya redio. Haleluya. Wazee wa kanisa simameni. Na wazee wa kanisa sasa hivi mmekuwa wengi. Wazee wa kanisa wa Makaruba, safi sana. Wazee wa kanisa wa hapo Mwandoya, safi sana. Wazee wa kanisa wa kanisa gani? Igobe. Kanisa gani jingine?
Mwabusalu.
Mwabusalu. Wako wapi? Safi. Kanisa la Kisimani. Sawa. Kanisa gani lingine tuliweka mikono muda si mrefu?
Usiga wapo hapo.
Buhangija,
Buhangija wako wapi? Kanisa gani jingine?
Mwagai,
Dubiga. Kanisa gani jingine?
Mwagai,
Mwagai. Mwagai hayupo. Kanisa gani jingine?
Zanza,
Zanza hayupo. Kanisa gani jingine?
Nyanza,
Nyanza. Hilo la tatu halina mwakilishi mzee. Kanisa gani jingine?
Mwandu.
Mwandu. Oh, kwa hiyo kuna makanisa matatu hapa hayana mwakilishi. Au kuna jingine? Sasa wazee sikilizeni, hii kazi ni ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yatajika fedha zichangwe za washiriki zikusanywe kuagiza masomo ya sauti ya nini?
Ya unabii.
Watu wasomeshwe. Na kila mshiriki ashiriki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shiriki angalau uagize hata masomo mawili, matatu, manne, matano. Shiriki kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anataka tuandae watu, tuende nao wapi jamani?
Kolo.
Kazi tumeitwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, mnaweza mkakaa wazee wangu. Sabato ijayo kazi ianze. Ikiwezekana sabato ile inayofuata mnamalizia kabisa nyinyi. Tayari fedha imefanya nini?
Imekamilika.
Imepatikana, si ndio mchungaji? Fedha imepatikana. Kanisa hili linasema leta boksi moja, tuletee boksi moja, tuletee boksi moja, tuletee boksi moja mchungaji, fedha hizi hapa. Laki tatu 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 tatu. Fedha hizi hapa, leta boksi. Kazi ya Mungu naona inaenda kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Au kuna mtu ana swali? Karibu.
Je, inawezekana kuongoza mwanafunzi wa jinsia tofauti? Inawezekana kuongoza mwanafunzi wa jinsia tofauti?
Nani anaweza kujibu hilo swali? Ndio.
Hakuna kinachoshindikana. Maana wewe kama ni wewe ni mwanaume na unataka kufundisha jinsia ya kike, lazima utashirikisha mtu mwingine pale ili watu wasiwe na hofu. Hata maana hiyo ni sikuhubiri. Wewe kwa nini utahubiri wa kiume tu kama wewe ni mwanamume?
Ndio.
Na kama wewe ni mwanamke utahubiri wa kike tu.
Okay. Mwingine? Unajibu? Wewe unajibu? Usikize kwanza mama.
Unaweza, uwezekano upo ni kwamba kama mimi labda na mume wangu tukaamua kusomesha mama fulani, tunaenda na mume wangu pale, au aidha yeye anataka asomeshe
Wanafunzi wa kike.
wanafunzi wa kike, tunaenda naye pale. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe labda nikachagua mtu fulani nimsomeshe na ni wa kiume, tunaenda na mume wangu.
Wakati wa
Lakini pia kwa wale ambao hawajaoa au ama kuolewa, sasa wanaweza wakashirikisha mtu na
Ndio hivyo vikosi sasa vya shule ya Sabato kanisani vinashirikiana, si ndio jamani? Kwa hiyo inawezekana. Kwa strategy hizo ili watu wasije wakakupaka matope. Ah, tayari. Tayari. Mzinzi mkubwa huyu. Kumbe hata hamna uzinzi. Swali jingine mchungaji unataka kuongezea?
Mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wokovu umefika nyumbani kwetu, si ndio jamani? Sasa hapa kama tumeelewa wote hawa ambao tuko kwenye idadi ya karibia 100, tayari tuna wanafunzi 100. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukitoka sisi hapa tunaenda kuambukiza wengine pia. Maana wewe ukaambukiza mwingine, na maana tunaongezeka, tunazidi kufanya nini jamani? Kuongezeka. Na nani mafundisho haya ya kupeleka masomo ya Sauti ya Unabii ni rahisi mno. Hebu fikiria sasa, box moja lenye masomo 100, thamani yake 300,000, jumulisha vyeti inakuwa laki ngapi? 400,000. Alafu kulima kulima na mawili aweza nini?
Awendelea.
Akuendelea. Kama unaona hivi rahisi jamani. Kwa hiyo unalima na nani na elimu inaendelea. Kwa hiyo unakuta kwamba siku 10 hizo za kuwasomesha, maana nilikuwa na hesabu pale pastor, vipo kama package kama 11 tu hivi.
Ndio.
Siku 11 utakuwa umemaliza kabisa huduma yako. Unasubiri tu kuvuna. Na baadaye tumeambiwa baada ya hapa masomo ya Sauti ya Nabii yakishapita, tunaanza sasa kuhubiri mahubiri ya hadhara. Bagoiza tu hapa na Mungu. Na akishaingia huko amepitia masomo ya Sauti ya Nabii, kumuondoa sio jambo rahisi.
Hatoki.
Ataingia kwa moyo mgapi? Kwanza amejifunza na ameelewa. Uakili utakuwa umefundishwa, Sabato imefundishwa, afya imefundishwa. Masomo haya yameandaliwa katika imani za misingi ile 28 hii. Kwa hiyo unakuta kwamba anakuja amelielewa kanisa na ameelewa ukweli wa neno la nani jamani. Kwa hiyo mimi niwatolee wito kwamba tujaji tukatumame bango abayake ile tayari.
Amina.
Mungu abariki sana.
Haleluya. Haleluya. Tena tukafanya kazi ya nani? Kazi ya nani? Ndio. Maana tungali tu namna gani tu hai. Yesu yuko mlangoni anafanya nini? Anakuja. Kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa nani? Rudi kwenye njia kuu ya mahubiri. Kuwafanya kuwa namna gani? Alafu jambo jingine, wakati tunafanya kazi, wakati tunawafundisha watu, hebu mtu mmoja anisomee Kutoka sura ya 20. Kutoka sura ya ngapi? Kutoka sura ya ngapi?
Ya 20.
Aya ya 8 hadi ya 11. Soma.
Anasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Ishia hapo kwanza. Siku sitafanya utende mambo yako Hivi sisi wa Sabato, sisi wa Adventista wa nani?
Kazi, yote.
Mtu mmoja aliuliza swali. Pastor, mtu akivunja Sabato mnafanya nini? Mnamkalia vikao, si ndio? Ya kumpa karipio au wakati mwingine kumfuta nini? Habari gani yule ambaye hajafanya kazi siku sita? Hiyo ni agizo, sio agizo?
Tena amri ni amri.
Eh? Bado hiyo ni amri, iko ndani ya Sabato, si ndio? Imeandikwa siku sitafanya, ameanza kusema ikumbuke siku ya nini?
Ya Sabato.
Alafu siku sitafanya utende mambo yako Ni amri au sio amri?
Kazi yote.
Ni amri.
Kuna vijana, kuna watu ambao siku sita hawafanyi nini? Kazi. Alafu wanakuja siku ya Sabato, wanatuanza kuimba, wanaanza kutufundisha. Hivi huyo amevunja Sabato, hajavunja Sabato?
Waweza.
Hey. Unakuwa mzigo wa kanisa, unakuwa mzigo wa familia zetu, hawazalishi. Tumekataa kwa jina la Yesu.
Amina.
Waadventista wa Sabato wafanye nini?
Kazi.
Kazi, kazi, kazi. Mungu anatubariki kwa sababu ya kufanya nini?
Kazi.
Kazi zifanywe. Tafuta kazi ufanye kazi. Haleluya.
Amen.
Fanye kazi uingize kipato. Ulete matoleo ya zaka na nini?
Na sadaka.
Upate hela ya kununua masomo ya sauti ya nini?
Ya unabii.
Hey! Uishi maisha mazuri na familia yako. Sio unatembea tembea tu na Simba Yanga. Leo Mayele amefanyaje? Sio biashara yako wewe Mwadventista Msabato. Unapoteza muda. Manchester United, Liverpool, Chadema, CCM. Naona amemweka Samia tena agombee. Sio biashara yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni aibu kumkuta Mwadventista Msabato anacheza bao, mchungaji. Ni aibu. Au anacheza karata. Ni kazi yetu hiyo ndugu zangu. Kataa kwa jina la Yesu. Imeandikwa siku sitafanya fanya Mzee Mbuga, nyinyi wazee wa kanisa, matokeo mfikie wakati niwaulize vijana walio kanisani, wewe unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Yaani mjue huyu anafanya kazi gani? Sio vijana tu wanazunguka zunguka tu, wanazunguka zunguka tu, wanapiga piga mimba watoto wa watu. Maana hawana kazi za kufanya nini? Tunakataa kwa jina la Yesu.
Amina.
Watu wafanye nini? Kazi.
Kazi.
Wafanye nini?
Kazi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi wanasema pastor, kwa roho moja tunakwenda kufanya kazi ya uinjilisti? Wanyoshe mikono yao juu. Oh, Mungu awabariki sana.
Amina.
Naweza kusimama tukaomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru katika mtaa huu wa Mwandoya umetuita kuifanya kazi yako takatifu. Nasi tuko tayari kufanya kazi yako. Watu wako wamesimama kwa miguu yao miwili, wanaahidi wako tayari kwenda kuwasomesha watu masomo ya sauti ya unabii. Bwana, tena ukatutendee na kuzidi. Ukatutangulia katika hii kazi. Ukatutangulia katika hii kazi, wewe umeshatangulia. Ikawa rahisi kuambia watu wakimbie kuja kwako. Lakini zaidi sana ukatupatie kipato, tupate fedha, tununue haya masomo. Ndani ya wiki 2 zijazo tu tumeshaagiza masomo yetu. Tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuwasomesha watu. Kwa jina lako Yesu naomba. Amina.
Amina.